Yes, past perfect tense pia tutaangalia, inasema kwamba yenyewe it describe an event that occurred before another event. Okay? Kwamba huonyesha tukio lililokuwa limetokea kabla ya tukio jingine katika wakati uliopita. Sasa hapa na yenyewe kila kitu nimekwambia ina kanuni. Sasa kanuni ya hapa tunasema ni subject, kwa maana ya jina la mtu au pronouns zote, sawa. Alafu pia inakuwa na fomu ya had. Baada ya hapo inakuwa kwenye past participle ambayo hiyo tunasema ni kitenzi kikuu cha tatu. Past participle simesha kufundisha eh? Jibu ni ndio. Muhusika maana ya pronoun au pronouns zote, alafu unaweka had, alafu kitenzi kinakuwa kwenye past participle. Sasa nimekwisha kueleza kwamba kuna regular na irregular. Hapo ndipo rudie pale pale, kama ulikuwa hujaelewa utauliza tena mara nyingine. Past participle tayari nimesha kuelezea ni kitenzi cha tatu kama hivi, cha tatu kwenye mabadiliko. Mfano ya kwanza ni go, ya pili ni gone, si ndio? Ya kwanza ni go, ya pili ni went, ya tatu ni gone. Ya kwanza ni eat, ya pili ni ate, ya tatu ni eaten. Finish, finished, write, wrote, have written ya tatu. Ni ile mabadiliko ya tatu.